Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mimi hapa mchungaji Deo wa kanisa la PCCT tawi la Salasala Benako, kisima cha ukombozi. Nimekuja hapa nikukumbushe ya kwamba leo ni siku ya tano ya maombi na maombezi, na leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa. Niliwaambia kwamba kutakuwa na kongamano kubwa sana la maombi na maombezi ambayo yataendeshwa na mtumishi wa Mungu Pastor Deo, ambayo ndio mimi mahali hapa. Hakika tumemwona Bwana, hakika tumeona Mungu akitenda miujiza, ishara na maajabu. Leo kulikuwa na shuhuda nyingi sana. Yupo mama ambaye alikuwa amedhulumiwa kiwanja chake kwa miaka 9, lakini baada ya maombi ambayo yanaendelea mahali hapa, huyu mama siku ya Ijumaa alipotoka kwenye maombi na maombezi kwenye kongamano, kesho yake asubuhi akapigiwa simu akaambiwa, mama, njoo uchukue kiwanja chako, maana wewe tunaona una moto. Kwa hiyo tunasema haleluya kwa Yesu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza nikwambie, yale yaliyoshindikana kwako, usikate tamaa. Usione kwamba Mungu amekuacha, usione kwamba Mungu yuko mbali na wewe. Hayuko mbali na wewe, haujachelewa. Tuko Salasala Benako, kisima cha ukombozi, na ukaribisha sana mwana wa Mungu. Nguvu ya Bwana ambayo Mungu ameweka ndani yangu, hakika nitakuwekea mkono, hakika nitamuomba Bwana muumba mbingu na nchi, aliyekuumba wewe, lazima atafanya mambo maajabu kwako, lazima atatenda mambo makubwa kwako. Yule aliyetenda kwa huyu mama atatenda hata kwako. Ameshuhudia shuhuda nyingi sana. Alikuwa anadai pesa zake kwa miaka 9, hajalipwa hela yake. Alifanya kazi kwa miaka 9 hajalipwa hela yake, lakini baada ya maombi alipigiwa simu kwamba nataka nikulipe hela yako, nataka nikulipe pesa yako. Muda huo baada ya kusema hayo, akaona pesa yake inaingia kwenye simu yake. Sikiliza nikwambie, njoo madhabahuni, tuko Salasala Benako, kisima cha ukombozi. Ukitoka mjini, mwambie kwenda kushusha kituo kinachoitwa Mbuyuni. Mkono huo ulioshuka, kuna bodaboda wengi, kuna bajaji wengi. Ukiwaambia naenda kanisa PCCT kisima cha ukombozi Salasala Benako, watakuleta mpaka kanisani. Kama natokea Bunju, panda daradara, shuka kituo cha Mbuyuni, uwaambia kushusha kituo cha Mbuyuni. Mkono ule ulioshukia, vuka upande wako wa pili. Vile vile kuna bodaboda wengi na bajaji wengi, waambie naenda Salasala Benako PCCT kisima cha ukombozi, watakuleta mpaka kanisani. Usiache kuja, mwana wa Mungu. Ni wakati Bwana anajibu mahitaji yako umeomba kwa miaka mingi sana. Ni wakati ambao Bwana anarejesha heshima ya kanisa lake. Ni wakati ambao Bwana anarejesha heshima ya watumishi wako. Ni wakati Bwana anarejesha heshima ya watoto wake walioibiwa haki zao za ndoa, haki zao za uchumi, haki zao za huduma, haki zao za uzao. Usikose, mwana wa Mungu, baba, mama, binti na kijana. Kwa nini unateseka? Kwa nini unaonewa na maadui? Yupo Yesu ambaye amekufa kwa ajili yake. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hakika utakapokanyaga kwenye madhabahu, Yesu atakuponya na kutendea miujiza. Karibu sana, piga namba za simu 0785 5783 79. Namba yangu ya Voda 0766 1773 33. Namba yangu ya Tigo ni 0658 71 49 33. Piga namba hiyo, nitakupa maelekezo na nitakuombea, na Bwana anaishi ndani yangu atatenda maajabu kwako. Shalom, shalom.